As you know, Vodacom wanatimiza miaka 10 ya kuwa na M-Pesa na wanarudisha fadhila kwa watumiaji wa M-Pesa na mawakala wote nchi nzima wa M-Pesa, huku wakisema kusanya pointi nyingi ili uweze. Kwa mara nyingine Chris Brown ameburuzwa mahakamani baada ya kutakiwa kulipa dola 21,000 kwa mwezi. Hii ni zaidi ya milioni 47 za Kitanzania kwa ajili ya malezi ya mtoto wake Royality. Mama wa mtoto huyo ambaye ni Nia Guzman alimburuza Chris Brown mahakamani na kudai pesa za malezi ya mtoto, ambapo makubaliano yalikuwa dola 2500 kwa mwezi, zaidi ya milioni 5, huku bibi wa mtoto huyo aitwaye Nanny akitaka dola 4000, ni zaidi ya milioni 9. Lakini pia tayari Nia ameshamtafuta mwanasheria wake ambaye ni Lisa Bloom, na tayari wameamua kumfungulia faili la madai katika mahakama iliyopo California nchini Marekani. Katika faili hilo pia Lisa amemtaka mteja wake Kelia kuongezewa pesa hadi dola 21,000. Hii ni zaidi ya milioni 37 za Kitanzania, kwa sababu ndani ya miaka miwili Chris Brown aliingiza kiasi cha dola milioni 4, zaidi ya bilioni 9. Hizo ndizo story ambazo zimeendelea kutrendi zaidi na zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ili uweze kuhabarishwa popote pale ulipo, usisahau kutufuatilia kupitia akaunti zetu za kijamii Instagram, Facebook kwa jina moja tu la Global Publishing, and Twitter tunatumia Global Habari. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na Global TV Online. My name is Nasri HDP and this is Global TV Online.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.